Ni Ijumaa tarehe 28 mwezi Julai mwaka 2023, siku ambayo mshambuliaji wa Uingereza Harry Kane anagonga miaka 30. Alizaliwa siku kama leo tarehe 28 mwezi Julai mnamo mwaka 1993. Hii leo wawakilishi kutoka Bayern Munich wanasafiri kutoka jiji la Munich hadi London nchini Uingereza kufanya mazungumzo na mwenyekiti wa Spurs ambaye ni Daniel Levy, wakijaribu kuishawishi timu hiyo kuwaruhusu wamsajili mshambuliaji huyo. Inaaminika kwamba hivi sasa Bavarians wameweka mezani dau la pauni milioni 86, dau ambalo wanaimani Spurs watakubali kumwachilia Harry Kane. Kumbuka Bayern Munich hawako peke yao kwenye kinyang'anyiro hicho, bali pia vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain wanajaribu kuangalia endapo Spurs itakataa, basi wataingia wazima wazima wakipanga kumsajili Harry Kane. PSG aidha, inaaminika kwamba hiyo jana ilituma ombi kwa Atalanta wakipanga kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Denmark Rasmus Hojlund mwenye umri wa miaka 20. Ombi la PSG ni la euro milioni 50, lakini United hiyo juzi walituma ombi la kwanza euro milioni 60 wakitaka kumsajili Hojlund. Atalanta wenyewe wanasisitiza kwamba wanataka zaidi ya euro milioni 70, huku kocha wa Red Devils Erik ten Hag akidinda kutoa hela hizo, maana anaamini kwamba Hojlund hajafika viwango vya kuwa mshambuliaji bora duniani na atakuwa na kibarua ili kumfikisha hapo. Red Devils aidha wanafanya mazungumzo na klabu ya Fiorentina nchini Italia wakipanga kumsajili kiungo wa timu ya taifa ya Morocco Sofyan Amrabat mwenye umri wa miaka 26. Amrabat alikuwa nguzo muhimu kwa Atlas Lions kwenye makala yaliyopita ya kombe la dunia nchini Qatar, akiwasaidia kuandikisha historia kwa mara ya kwanza timu ya Afrika kufika hadi awamu ya nusu fainali. Vilevile aliisaidia Fiorentina kufika hadi fainali ya ligi ya Europa Conference ambapo walipoteza dhidi ya West Ham United. Ten Hag anapanga kuzidisha nguvu safu ya kati na Amrabat huenda akatumika kama kiungo mkabaji badala ya Casemiro ama akacheza pamoja na Casemiro. Kumbuka hana uzoefu katika ufungaji wa mabao, manake katika mechi 117 Serie A amecheka na wavu mara mbili pekee na kutoa assist tatu, lakini ni mzuri katika ukabaji na pia kudhibiti kasi ya mechi. Brighton and Hove Albion imekataa ombi jengine kutoka kwa Chelsea. Inaaminika kwamba ni ombi la pauni milioni 80 wakitaka kumsajili kiungo wa Ecuador Moises Caicedo aliye na umri wa miaka 21. Caicedo hivi sasa amejumuishwa kwenye kikosi cha Roberto De Zerbi ambacho kiko New Jersey nchini Marekani kikijiandaa kwa mechi ya kujipima nguvu dhidi ya Newcastle leo usiku. The Blues wangali na imani kwamba watafanikiwa kukamilisha usajili wa Moises Caicedo na iwapo watashindwa basi huenda wakaingia katika foleni wakipanga kumsajili Romeo Lavia ambaye ni kiungo wa Ubelgiji mwenye umri wa miaka 19. Liverpool wako mbioni wakiwa wanapanga dau jingine wakitaka kumsajili Romeo Lavia, ingawa Southampton wenyewe wanataka takriban pauni milioni 50 ili kumwachilia. Kumbuka Liverpool tayari wameshamwachilia aliyekuwa nahodha msimu uliopita Jordan Henderson ambaye amejiunga na klabu ya Al Ettifaq nchini Saudia chini ya ukufunzi wa nahodha wa zamani wa The Reds ambaye ni Steven Gerrard. Klabu ya Montpellier nchini Ufaransa inaaminika kwamba imekataa ombi kutoka Chelsea, ombi la pauni milioni 24 wakitaka kumsajili mshambuliaji Elye Wahi mwenye umri wa miaka 20. Chelsea wanapanga kumsajili kisha baadaye wamtoe kwa mkopo katika klabu ambayo pia inamilikiwa na wamiliki wa Chelsea inayofahamika kama Strasbourg. Klabu ya Fulham imetuma ombi la pauni milioni 4.5 kwa Chelsea wakitaka kumsajili winga Callum Hudson-Odoi. Odoi aliichezea Bayer Leverkusen kwa mkopo msimu uliopita na alifunga bao moja pekee katika mechi 21 na huenda akaachiliwa na mkufunzi Mauricio Pochettino. Vigogo wa Uhispania Barcelona wameruhusiwa kushiriki klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao, ingawa kesi ya ufisadi dhidi yao uchunguzi ungali unaendelea. Inasemekana kwamba Barca walitoa malipo ya takriban euro milioni 8 kwa msimamizi wa kamati ya waamuzi Jose Maria Enriquez wakiwa na nia kupanga matokeo ya mechi, ingawa Barca wenyewe wamesema kwamba hela hizo zilikuwa ni malipo ya mafunzo kwa wachezaji na wakufunzi. Nako nchini Saudia, klabu ya Al Hilal imekamilisha mazungumzo na kiungo wa Italia Marco Verratti ili kumsajili kwa euro milioni 30 kutoka Paris Saint-Germain nchini Ufaransa. Verratti amekubali mkataba wa miaka 3. Vilevile, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Senegal Sadio Mane anakaribia kujiunga na klabu ya Cristiano Ronaldo Al Nassr kwa euro milioni 37. AC Milan imekamilisha usajili wa winga wa Super Eagles Samuel Chukwueze, amejiunga nao kwa euro milioni 20 na nyongeza euro milioni 8 kutoka klabu ya Villarreal nchini Uhispania.
Mchezaji mwenyewe anasema alipata ushawishi mkubwa kutoka kwa mshambuliaji mwenza ambaye ni Victor Osimhen aliyekuwa mfungaji bora katika ligi kuu ya soka nchini Italia msimu uliopita. Osimhen hivi sasa inaaminika kwamba anafanya mazungumzo ili kuongeza mkataba katika klabu ya Napoli. Tukisalia Italia ni kwamba klabu ya Inter inakamilisha usajili wa kipa wa Uswizi ambaye ni Yann Sommer kutoka Bayern Munich nchini Ujerumani. Baada ya kumwachilia Yann Sommer, Bavarians wanajaribu kuziba pengo na wanawawinda kipa wawili kutoka Uingereza. Wa kwanza ni mlinda lango wa Uhispania David Raya anayechezea klabu ya Brentford, umri wa miaka 27 hivi sasa, na pia David De Gea ambaye aliondoka klabu ya Manchester United na umri wa miaka 32. Fununu zinaarifu kwamba kiungo mshambuliaji wa Black Stars Mohamed Kudus angependa kujiunga na klabu ya Arsenal badala ya Chelsea. Kudus huenda akaondoka klabu ya Ajax, lakini anataka kujiunga na timu ambayo inashiriki klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao. Vilevile Manchester United pia ni miongoni mwa timu ambazo zinamwinda mshambuliaji huyo. RB Leipzig imeipatia klabu ya Manchester City makataa ya wiki 2 ili kuamua kama watamsajili mlinzi wa Croatia Josko Gvardiol ama watamwacha asalie Ujerumani. City iko tayari kulipa pauni milioni 77, lakini RB Leipzig inataka takriban pauni milioni 86 ili kumwachilia Josko Gvardiol. Hivi sasa wanataka usajili wake ukamilishwe haraka iwezekanavyo ili wapate nafasi ya kuziba pengo lake kabla ya kukabana koo na Bayern Munich tarehe 12 mwezi Agosti katika kombe la German Super Cup. Tukisalia Etihad, kiungo wa zamani wa Manchester City David Silva ametangaza kustaafu soka akiwa na umri wa miaka 37. Silva alijiunga na City mwaka 2010 kutoka klabu ya Valencia nchini Uhispania na aliichezea mechi zaidi ya 430 akifunga mabao 77. Ameshinda mataji manne ya EPL, mawili ya FA na pia makombe matano ya Carabao. Mnamo mwaka 2020 Silva alisajiliwa na klabu ya Real Sociedad nchini Uhispania, lakini katika maandalizi ya msimu huu alipata jeraha la goti na ndiposa ameamua kustaafu. Mwisho kabisa, kiungo wa Colombia James Rodriguez huenda akajiunga na klabu yake ya 10 akiwa na umri wa miaka 31. Miongoni mwa timu ambazo James Rodriguez amechezea barani Ulaya ni FC Porto ya Ureno, Monaco ya Ufaransa, Real Madrid katika taifa la Uhispania, Al Rayyan Qatar na pia Everton nchini Uingereza. Lakini mwisho alikuwa akichezea klabu ya Olympiacos katika taifa la Ugiriki kabla ya mkataba wake kusitishwa ghafla. Hivi sasa mkataba wake katika timu nne mfululizo umesitishwa ndani ya kipindi cha miaka 4. Nakumbuka alikuwa miongoni mwa wachezaji bora katika kombe la dunia mwaka 2014 katika taifa la Brazil. Mwisho wa fununu hii leo.